Bwana Kemal apelekwa gerezani kwa kukubali shtaka la kumdhuru yule jamaa aliyetaka kumbaka binti yake Nergis. Sasa hapo akawa anakumbukia namna gani familia yake ilivyokuwa ikijaribu kumzuia baba, baba tafadhali usiende gerezani. Mwisho wa siku kitendo kile kamfanya sasa apate furaha, huku bwana jela akimshangaa, kwani jamaa anatabasamu? Akamwambia hivi, ni kwa mara ya kwanza familia yangu imeona umuhimu wangu na mtoto wangu kuniita mimi baba. Upande wa pili nako Mahiri alikuwa akimwambia bidada kwamba tayari mwanasheria ameshatangulia, kwa hiyo tutulize wengi. Ghafla Bimvu wanakuja kuletewa taarifa na dogo janja Uguru kwamba Nergis hayupo nyumbani, Nergis ametoroka. Kwa hiyo mtiti mtiti wa kuelekea mpaka polisi kwa ajili tu ya kumzuia bidada Nergis asijisalimishe. Kwa bahati nzuri naye Merali akapata kufika kwa ajili ya kuongea nao, lakini Merali akabidi aachiwe mtoto. Huko nako bidada Helin anakuja kuambia kwamba mume wake hahusiki kwa chochote, huku akipewa tu usaidizi wa kwenda kukutana na mume wake, lakini bwana mkubwa Kema alikataa kuonana na mtu yoyote. Bidada Nergis naye akafika pale kuambia kwamba baba yake hamjui jamaa aliyemdhuru, kwa hiyo yeye ndiye anayehusika na kumdhuru huyo jamaa. Akabidi sasa achukuliwe kwa ajili ya kwenda kutolewa maelekezo. Anatoka nje bidada Helin anakuja kuambia kwamba familia yake kwamba aliyemdhuru yule bwana mkubwa ni bidada Helin. Kitendo kile kiliwashangaza watu wengi. Huku nako bidada akiwa anaendelea kuchukuliwa maelezo, ghafla Bimvuna kwa bahati nzuri familia yake ikapata kufika pale. Kwa hiyo bidada Nergis ikabidi achukuliwe na akawekwe rumande mpaka pale mwanasheria wake atakapofika. Ila mama yake Asiye akawa akimlaki mwanae, akamwambia mwanangu, mwanangu, kwa nini umefanya hivyo? Dada yule Nergis akamwambia mama, inakubidi uwe jasiri, acha mimi niende katumikia adhabu yangu. Kwa bidada Nergis akachukuliwa kupelekwa rumande. Upande wa pili Rachi bado anaendelea kumtupia lawama dada yake. Kwa bahati nzuri bwana mkubwa Mahiri pamoja bidada Asia wakawa wanatoka nje, wakauliza kuna nini, anambia hivi mwenetu kachukuliwa kaweka rumande. Kwa hiyo bidada Asia akaanza kumzingua Helin, na kwa bahati nzuri tena mwanasheria akapata kufika pale kwa ajili tu ya kumtoa bwana mkubwa Kema nje ili aweze kuwa huru. Hasa bidada Nergis anakutana na babake kule gerezani. Bwana mkubwa Kema anaambia mwanangu, kwa nini umefanya hivyo? Niache mimi ndo nibebe huu msalaba. Anambia baba, hapana, mimi ndo nayestahili kubeba huu msalaba. Familia yangu bado inakuhitaji. Ugur pamoja na mama yangu wanakuhitaji baba, tafadhali na kuomba uende. Bwana mkubwa wa kile akafika pale, Kema, nakupasa uje. Kwambia hapana, siendi kokote baba, nenda tafadhali, bado familia yangu inakuhitaji baba. Bwana mkubwa Kema anaanza kujilaumu kwa sababu yeye ndo alitamani abebe hilo shtaka. Kabidi sasa Kema atolewe kwa nguvu. Ila wakati anatoka nje akamwomba bwana jela dakika 5 angalau amlaki mwanae, yani amkumbatie. Akamkumbatia mwanae, akamwambia mwanangu, mwanangu, sitakuacha, nitakuwa na wewe bega kwa bega na ninakuomba uendelee kuwa mkakamavu. Bidada yule Nergis alikuwa anaendelea kububujika na machozi, huku baba yake akiendelea kumtia moyo, kumwambia mwanangu, usife moyo. Bwana mkubwa Kema alimkumbatia mwanae kwa mara ya mwisho na kuondoka na kumwacha pale Nergis akiwa ni mtu anayebubujika na machozi.